Naam, karibu sana mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa wa Radosports TV. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Estate Mbarali katika jiji la Mbeya. Na leo ni mechi kali kabisa ya Ihefu dhidi ya Simba Sports Club, na hii ikiwa ni mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ihefu watakuwa na kumbukumbu mbaya ambao wameweza kuipata dhidi ya Simba katika mechi iliyopita katika mashindano ya FA, ambapo aliweza kupokea kipondo cha magoli 5-1 katika uwanja wa Chamazi kule jijini Dar es Salaam. Na leo hii wapo katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Estate ambao unapatikana huku Mbarali katika jiji la Mbeya. Ihefu wana kazi kubwa sana ya kuweza kujiuliza katika mechi hii ya leo kuweza kupata ushindi au kuweza kupata matokeo mazuri zaidi ya yale ambayo waliweza kuyapata katika mechi ya FA. Bila shaka tutakuwa wameweza kujiandaa vizuri, lakini vile vile Simba wameweza kujiandaa vizuri zaidi kwa sababu ni katika timu kubwa na katika timu ambazo zinawania kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kupoteza wakati, bila kupoteza muda, ni kutaji vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinaanza hivi leo mapema kabisa katika uwanja wa Estate jijini Mbeya, ambapo nitaanza na timu mwenyeji, namzungumzia Ihefu FC. Ihefu FC katika kikosi chao kilichoanza hivi leo hakina tofauti sana na kile ambacho kilianza kule Chamazi. Namba 1 ni Shaban Kado, namba 2 ni Mwaita, namba 3 ni Mbegu, namba 4 Kisu, namba 5 ni Nyoso, namba 6 Onditi, namba 7 yupo Loti, namba 8 Mwalianzi, namba 9 yupo Tigere, namba 10 Mahundi, lakini namba 11 Sinchimba. Haiko ndo kikosi cha kwanza cha Ihefu FC. Lakini katika substitution yupo Salamanga, lakini vile vile yupo Mwasapili, yupo Makapu, yupo Ali, yupo Mwantika, yupo Mtambwiga, yupo Ngoa, yupo Yakuba pamoja na Adamu. Hiko ni kikosi cha kwanza cha Ihefu ambacho kinaenda kuwakabili Simba katika mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini vile vile Simba ameweza kujiandaa vizuri kabisa kuweza kuwakabili Ihefu katika mechi hii ya leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo golini yupo Beno Kakolanya, namba 2 yupo Israel Mwenda, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 Onyango, namba 5 yupo Kennedy Juma, namba 6 yupo Erasto Nyoni, namba 7 yupo Kibu Dennis, namba 8 yupo Mzamiru Yasin, namba 9 yupo Baleke, namba 10 Saido na namba 11 Clatous Chota Chama. Hiko ndio kikosi cha kwanza ambacho kinaanza kwenda kuwakabili Ihefu FC. Ikumbuke kwamba Simba anahitaji pointi ili kuendelea kumkaribia Yanga ambaye anaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara, na huku akiwa na matumaini makubwa sana ya kuweza kubeba kombe hilo kwa sababu yupo katika nafasi nzuri na anahitaji mechi kadhaa tu ili aweze kuapishwa kuwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika mwaka huu wa 2023. Endelea kufuatilia Radosports TV, kwani ndio itakuletea matangazo ya moja kwa moja ambayo tutayaleta kutoka huku Mbarali katika uwanja wa Estate Stadium, ambapo tutakuletea matangazo ya moja kwa moja ya mechi hii nzuri kabisa kati ya Ihefu dhidi ya Simba. Kitu ambacho ndio kufanya ni kuweza kubonyeza maneno yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha kuturn on notification ili usipitwe na chochote, usipitwe na taarifa zetu za kuleta matangazo ya moja kwa moja.